Nini nini.
Yeah, marijuana is part of my philosophy because the world has come to attention in economizing. It is improved economic development based on marijuana. Uganda has legalized, Rwanda has legalized, South Africa has legalized, Canada has legalized. I was in Canada 2 weeks ago and I saw the way they are doing their things. 1 gram of marijuana is 305 US dollars. 50 grams is how much? So I am here to legalize for purposes of export, industrialization and medicinal, just like what Israel has done, that we can improve the economy of this country.
Ikikuwa legalized, Professor, utawezaje ku make sure watu hawai consume venye haifai kuwa consumed, like wana misuse, especially youth?
Kenya is a land of very vibrant people, and it's a land of people who are there to the law. So this myopic stupidity of people saying, especially the class one, saying that, oh, watoto wataharibika. Those are the people having a problem. The issue is unemployment. Once everybody has got money and we regulate it, it will be there. We have whiskey and people drinking whiskey and they getting drunk. We have tobacco and people not smoking cancer every day. So this euphoria of saying that, oh, sijui itaharibu watoto, ni wale watu ambao wamechizi. Jamaica has legalized bhang, but it has only 1% of madmen. And Kenya, which has not legalized, it has 3 million. So what are we talking here? It's getting people on their feet, getting them to work and giving them money, because we know where we are getting the money. Yeah, if money is there, hii maua ambayo unaona kwa freeway. Eh? Why would we have beautification when people are hungry? Weka bangi up, eh? Regulate it, harvest it, sell it and let people be happy. Eh, wacha wazungu wachukue maua wapeleke kwao, ama wale matajiri wa Karen wakae nayo huko wafungie kwa compound yao.
So Professor, I read somewhere ulisema ukikuwa elected president wa Kenya the fifth, utatafuta bangi uvute. Tungetaka kujua, is it true, na utaisource na utaisource utaisource.
Nitavuta bangi siku ile nitaapishwa. I've never smoked.
Okay.
Lakini siku ile ninashika tu uamuzi hivi, chukua hiyo naasha, napiga hapo, naenda kwa kaburi ya Kenyatta hapo, natoa wale mademon, naenda State House, tunavuta tukienda round. Kwanza wale ambao wamefungwa convicts wote watakuwa wametolewa, tuko nao hapo, tunapiga nyasi ya kuvuta tu, tukienda KICC, moshi toke kila mahali, mashetani yote yende.
Na utaitoa wapi, Professor?
Bangi hii Kenya haina bangi. Saa hii tu nikipiga round moja hapa sikuna bangi.
So
Hata hapa iko. Hata Uhunye mahali yuko naweza kumpigia simu mwambie, "Hey, rais, ile kitu lete kidogo."
Haya, ulisema utaintroduce snake farming in Kenya. Itakuwa tu ni government watakuwa wanalima hizo nyoka kuzieka ama na public?
Nyoka italimwa na kila mtu. Ah, nyoka kila mtu atakuwa na yake. Eh? Kwa Wajaluo kwanza huko. Kuna Wajaluo wanavuka zao nyumbani. Ile ya urogi. Eh? Wakisii pia wanafanya hivyo. Ukiwa na nyoka uko na pesa mfukoni. Maanake ukitoa ile venom, ka gram kamoja ka venom is 5000 US dollars. Ukitoa mbili 10,000 US dollars. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo nyama ambayo inatoka pale nampa Mchinese. Unajua Chinese wanakula kila kitu. Hata fisi tutawapelekea. Alafu akishakula tunaambia ile sasa kateni kwa ile SGR. Ingine ibaki. Na ngozi tunapeleka kutengeneza viatu.
Kuna huyu mtu anaitwa JALANGO alisema wewe ni project, wewe uko tu hapo for showbiz. Unaweza mwambia nini?
JALANGO is a CERELAC kid. Hata ukiona kimwili yake ni maziwa amekunywa mingi na ujinga mingi kwa kichwa. Mimi ni kama baba yake. Kwa vile ameongea juu yangu ashindwe. Yeye ndiye anaenda kulamba huko watu huko Bondo. Namna hii. That boy has no brains. How do you talk against your father like this? How can I be a project, gentlemen? How can I be a project? When Raila is a project. How can I be a project when Ruto is within the project? Alafu JALANGO na ujinga yake anasema ati huyo sasa ati hajulikani. JALANGO, I'm telling you. Hiyo ujinga upeleke nje, hiyo kadigrii kako kenye uko nayo tunataka kujua ulipata namna gani. End of story.
Asante sana, Professor.
Thank you.
Thank you so much and all the best.
Thank you. Thank you guys.
Bye bye.
Thank you. Thank you.